Habari za wakati huu mtazamaji wa JAI Online TV, tukiwa tunaendelea mbele na vipindi vyetu vya elimu kwa jamii, na leo tumetembelea katika mtaa wa Tomondo na hapa tupo na mzee atajitambulisha jina lake na kusihi kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi, ukiwa nami mtangazaji wako Nura Salum.
Jina langu naitwa Ali Mahmudu Ali. Na miaka kama manake nimezaliwa mwaka 1972. Elimu hii kusema kweli nilipata katika mafunzo ya Qur'ani, lakini pia niliingia katika mambo ya magari nikadadisi utendaji kazi wa mashine. Kwa hiyo ndio nikaingia katika kubuni mtambo wa kuzalisha umeme utakaojiendesha kwa kutumia hewa iliyopo katika atmosphere. Baada ya kufanya majaribio kadhaa nikaona kuwa kuna dalili za wazi za kufanikiwa teknolojia hii, japo kwa kuna changamoto. Sababu ya msingi hasa nilitizama kwanza changamoto zilizopo katika jamii. Kwa hiyo nikaona kuwa lau kama maana yake nikitengeneza mtambo ambao utazalisha nishati ya umeme ambao umeme mbadala utaweza kusaidia katika jamii katika shughuli zao mbalimbali zikiwepo za kiuchumi na za kijamii. Na umeme wa hewa kusema kweli ni teknolojia mpya kidogo ambayo inahitaji maelezo marefu. Kwa hiyo kwa ufupi niseme mashine itazalisha umeme kwa kutumia hewa iliyopo katika atmosphere kwa sababu ya vitu kadhaa vilivyomo katika mashine hiyo. Kwanza kabisa kutakuwa kuna feni ambalo limeunganishwa na crankshaft, halafu hiyo crankshaft imeingia pamoja na katika cylinder block kwenye piston. Piston zitafyonza hewa katika atmosphere, tumesema kupitia katika valve za inlet, valve za outlet zitasukuma kupeleka katika storage tank. Hewa ikishakuwa high pressure ndio itapelekwa katika engine, ambazo piston zilizopo katika top dead center katika timing, hewa yote itakwenda huko kwa ajili ya kutengeneza tena mzunguko mwingine ambao huo mzunguko utaambatanishwa na alternator, kinu cha kuzalisha umeme ili kiweze kuzalisha huo umeme wa DC utabadilishwa kutumia AVR au katika njia nyingine, halafu utoke katika DC upelekwe katika AC, umeme wa kawaida, halafu baadaye tena itaendelea kufanya kazi hiyo, umeme kidogo asilimia kama 3 hivi itapelekwa katika service motor katika ile compressor ya juu ambayo sasa itafanya mashine iwe endelevu katika uzalishaji wa nishati ya hewa ambayo ndio kinetic energy, halafu na umeme ndio utazalishwa kwa ajili ya kuwa ipatikane mwendo endelevu kwa ajili ya kuendesha mashine. Kusema kweli bado sijakamilisha kwa sababu utafiti kwanza ni jambo gumu lenye gharama kubwa, lakini pia inahitaji uvumilivu. Lakini pia changamoto iliyopo pia ni katika hizi nchi zetu zinazoitwa za ulimwengu wa tatu. Kwa hiyo ukija na kitu kama hichi ambacho pengine watu wanaitwa wana sayansi, lakini ukija katika utendaji unakuwa kidogo kuna mashaka kwa sababu hawapati zile support. Sasa watu wengine waliokuwa wanaitwa wanasayansi lakini wako katika theory zaidi, katika quotations za wanasayansi wa zamani wakawa wamejibu vizuri maswali, wao wanapewa kipaumbele, lakini wale wabunifu hasa wa kisayansi bado hawajapewa ile nafasi yao inayopaswa kupewa. Kwa hiyo ndio imepatikana changamoto. Nimeanza toka mwaka 2009 ulipozimika umeme hapa Zanzibar, lakini pia nimekwenda mpaka 2016 Novemba 24 nikaweza kuiendesha engine kwa kutumia hewa. Kwa nikapata jibu kuwa mashine itafanya kazi. Lakini sasa sijakamilisha kwa sababu uwezo wangu ni mdogo. Kwa hiyo napata nguvu kidogo, naendelea kidogo, naendelea, nasimama kwa muda mrefu mpaka nimefikia katika hatua hizi ambazo baadaye tutaziona.
Mtazamaji wa JAI Online TV, baada ya kutoka Tomondo moja kwa moja tumefika ofisini kwa ndugu Ali Mahmud iliyopo Membe Makumbi, na utaona jinsi gani Qur'ani ilivyomwezesha kuvumbua umeme wa upepo.
Baada ya kuchunguza teknolojia nyingi zilizopo kwa sasa, ambao kwanza tulitizama hydro turbine, huu umeme tunaotumia hivi sasa kwa kutumia upepo, lakini pia ayani maji, alafu tukatizama wind turbine wa upepo, lakini fuel turbine wa mafuta, sola na nyinginezo. Lakini sisi tukaja na teknolojia mpya hii ambayo itazalisha umeme kwa kutumia compressed air, hewa ya kufua. Kwa hiyo sasa ndio tumeanza hii process toka mwaka 2009. Kwa hiyo tulipofika mwaka 2016 Novemba 24 tukaona kuwa tunaweza sasa kuweza kuenda nayo hii teknolojia ili tuikamilishe, kwa sababu experiment tuliyoifanya siku hiyo au siku hizo ilibadilisha mwelekeo ule tuliokuwa nao wa theory, sasa tukaenda katika practical. Kwa hiyo tukaona kuwa kwa hakika mashine itaweza kufanya kazi kwa ukamilifu. Sasa labda niseme kuwa asili ya jambo hili ilikuwa nini? Asili ya jambo hili kwanza kabisa ilikuwa ni mafunzo ya Qur'ani katika aya mbalimbali, lakini hasa aya ya 96 katika sura ya 18 ambayo inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim atuni zubara alhadidi hatta idha sawa baina as-sadafaini qala anfukhu hatta idha ja'alahu naran qala atuni ufrigh alayhi kitra.
Mimi naamini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, aya hii ndio alompa binadamu mafunzo yake, akaweza kuunda vitu vya aina mbalimbali ikiwemo mashine, ikiwa anajua au hajui, lakini aya hii lazima imguse, kwa sababu aya hii ndio yenye msingi wa kuundia mambo tofauti. Aya inasema atuni zubara alhadidi, lakini kwanza kabla hatujafika katika aya hiyo, turudi nyuma katika aya ya 92 katika hiyo sura ya 18 Suratul Kahfi inayosema hatta idha balagha baina saddaini wajada min dunihima qauma la yakaduna yafqahuna qawla faatba'a sababa, kisha akaifuata njia au akazifuata sababu. Na mimi ilibidi niifuate njia au nizifuate sababu. Kwa hiyo sababu ilikuwa miongoni mwa sababu ni kuzimika umeme hapa Zanzibar kwa muda wa miezi mitatu. Kwa hiyo ikalazimika kuwa watu watumie njia tofauti za kuweza kuona kwa namna gani wanaweza kurekebisha mambo yao. Sasa na mimi nikasema kuwa kwa kuwa mafunzo yamo katika Qur'ani basi tuyatumie. Sasa baada ya kuyatumia, kwa hiyo tumefikia katika hiyo hatua tunaosema fa atba'a sababa, kisha akaifuata njia, hata idha balagha baina saddaini wajada min dunihima qauma la yakaduna afqahuna qawla. Inamuelezea Dhulkarnaini, anasema kuwa mpaka alipofika katika sehemu ya milima miwili aliwakuta watu ambao kwa tabu wanaweza kufahamu maneno wanaoambiwa. Kwa hiyo mwanasayansi yoyote anawezekana kuwa akilileta jambo katika jamii yake basi wakawa hawamuelewi kwa wepesi. Kwa mfano akasema sisi tunataka tutengeneze merikebu inayotumia vyuma, lakini baadaye ikaonekana kuwa zile za mbao zinazama, lakini yeye anataka atutengeneze merikebu sasa itakayotumia vyuma. Kwa hiyo mpaka atukinaishe kweli kweli ndio tutamwamini. Lakini kumbe inawezekana kutengeneza merikebu ya vyuma kama tunazoziona meli hivi sasa zinaelea kama inaelea chombo cha mbao. Lakini bila shaka hapo kabla ya kutengenezwa hizi meli za chuma, kwa hiyo ina maana huko kwanza kulikuwa na ukinzani mkubwa. Sasa na mimi basi ina maana niliona kuwa pana upinzani, lakini sasa baada ya kuwafahamisha na Dhulkarnaini walimuelewa. Nafupisha maelezo. Baada ya kumuelewa sasa ndio akamwambia ya Dhulkarnaini, e Dhulkarnaini, inna yaajuja wa maajuja mufsiduna fil ardi, hakika Ajuja na Maajuja anafanya ufisadi katika nchi. Fahal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda, je, sisi tukupe malipo ili utufanyie baina yetu na baina yao kizuizi? Kwa hiyo hawa mabwana walimwangalia Dhulkarnaini baada ya kumuona kuwa ana kitu cha kuwafanyia huyu. Kwa hiyo akaona tunataka tukulipe sisi ili utufanyie baina yetu na baina yao kizuizi. Kwa hiyo na sisi tukatizama haja ya kufanya ili jambo ipo, ndio tukatizama hizo teknolojia kama tulivyokuwa tumeeleza. Tukasema tunataka tuje na kitu kikubwa zaidi, kizuri zaidi, chepesi zaidi, chenye gharama nafuu zaidi kuliko hivi vilivyopo. Kwa hiyo haja ya kufanywa hicho kitu bila shaka ipo. Sasa ndio akaambia kuwa tunataka tukupe sisi kitu ili utufanyie na baina yetu na baina yao kizuizi. Dhulkarnaini yeye akasema ma makani fihi rabbi, yale alionipa mie Mwenyezi Mungu Mola wangu khairu, ni bora msinilipe. Lakini bado akasema fa'inuni biquwa, nisaidieni nguvu, aj'al bainakum wa bainahum radma, ili nifanye baina yenu na baina yao ngome madhubuti. Kwa hiyo na sisi tunataka tufanye kitu bora kama tulivyosema kuliko hivi vilivyopo. Sasa yule bwana juu ya kuwa alikuwa mtawala wa dunia mashariki na magharibi yake, lakini bado aliomba usaidizi. Sasa na mimi si kioja, ndio si kioja kuomba usaidizi kwa serikali, kwa watu binafsi, kwa watu wengine wengine, kwa sababu utaratibu ndivyo ulivyokuwa umewekwa ndani ya Qur'ani, na watu wote waliokuwa wamefanya hayo mambo makubwa ambayo tunayatumia sasa duniani, basi bila shaka walisaidiwa nguvu na watu wengine ndio wakaweza kufanikiwa. Kwa na mimi nikiomba nguvu manake isiwe tatizo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kawaida na ndio inavyotakikana hasa. Sasa baada ya kusema hivyo ndio yule bwana akaambia kuwa atuni zubara alhadidi. Tusikilize vizuri hii aya. Nileteeni vipande vya chuma. Kwa hiyo tunasema mashine yoyote ni vipande vipande vya chuma. Injini yoyote ni vipande vipande vya chuma. Hata hizi zile mashine ambazo tunazitumia pia ni vipande vipande vya chuma, si chuma la moja kwa moja tu. Lakini chuma kimeelezewa kuwa maarifa. Manake chuma kina miundo lakini na tabia tofauti. Kwa hiyo ndio akasema atuni zubara alhadidi, nileteeni vipande vya chuma, hata idha sawa baina sadafaini, mpaka itakapokuwa sawa baina ya kuta mbili. Tuchukue mafunzo. Kwa hiyo na maana mpaka ilipokuwa sawa baina ya kuta mbili. Kwa hiyo hapa panaelezewa vitu viwili vilivyo sawa. Kwa hiyo katika usawa huu bolti ikiwa milimita 15 na nati yake ili ifunge lazima nayo itakuwa milimita ile ile 15.
Kwa hiyo meno makubwa na makubwa mwenziwe na madogo na madogo mwenziwe, ndio eh? Sasa utakuta kuwa aya hii inafanya kazi katika minyumbuko tofauti. Kwa hiyo hata idha sawa baina sadafaini qala anfukhu, akasema pulizeni moto. Upulizo ni upepo wa kihunzi. Upepo wa kihunzi kama pale sehemu moja hapa Unguja panaitwa Mayugwani, pale pana wafuaji wa vyuma. Kwa hiyo wao wanapuliza huo upepo. Lakini formula ile ile, tabia ile ile, utaratibu ule ule ndio uliomo ndani ya gari. Kwa hiyo mapistoni yanafanya kazi kwa kutumia hata idha sawa baina sadafaini qala anfukhu, akasema infukhu. Kwa hiyo upulizo huo. Hata idha ja'alahu naran, mpaka chuma kilipokuwa kama moto. Moto umeelezwa kwa nakira, manake mpaka wa umeme pia nao moto. Ili upatikane moto wa umeme, manake lazima patakuwa na kopa waya, kwa sababu mwisho kasema hata idha sawa baina sadafaini qala anfukhu hata idha ja'alahu naran qala atuni ufriqu alayhi kitra, akasema nileteni ninyunyizaji wake ute wa shaba. Ute wa shaba ndio kopa waya. Kwa hiyo zile number of turns katika coilets lazima nazo zikisukwa zisukwe kwa uwili ulio sawa. Halafu baadaye na ile holi yake itakayokuja kuingizwa nayo hata idha sawa, na almincha nayo ikija ikiingizwa pale itakuwa hata idha sawa baina sadafaini. Kwa hiyo na umeme utakapotokea katika spark plug kabla kupitia katika hizi carbon brush mbili, nazo hata idha sawa baina sadafaini. Halafu na umeme utakapotokea katika spark plug, mfano kuna positive na negative, hata idha sawa baina sadafaini. Kwa hiyo hata idha sawa baina sadafaini ina mjumuiko mkubwa ambao pengine hatuwezi kuuchambua wote kwa sababu ya muda ambao tumepewa kupitia katika maelezo haya. Sasa mimi katika kuifanya hii mashine, manake nimepitia njia nyingi, lakini na kugundua mambo mengi kupitia katika aya mbalimbali za Qur'ani. Sasa katika kufanya majaribio, fundi wangu aliniambia umefanya majaribio mengi lakini hukufanikiwa. Kwa hiyo nenda ukamtafute mtu ambaye atakusaidia katika hili jambo, kwa sababu kila mwenye elimu kutakuwa na mwenye elimu zaidi. Kabla hiyo Novemba 24 mwaka 2016. Sasa yule bwana baada ya kuniambia vile, mimi nikenda nikamfuata fundi wetu mmoja anaitwa Bwana Sugu. Baada ya kumfuata nikamwambia, fundi, njoo nitizame katika ofisi yangu. Kweli Mwenyezi Mungu akamjalia akaja. Alipokuja kule nikamuonyesha. Baada ya kumuonyesha akanambia iendeshe mashine, nikaiendesha. Akanambia mashine hivi haiwezi kufanya kazi. Nikamuuliza kwa nini? Akanambia kwa sababu we hewa unaipeleka katika njia moja kwa moja. Nikamuuliza nifanye je? Akanambia tengeneza mfumo au valvu zitakazopeleka hewa katika njia ya kufunga, halafu ifungue, isende tu moja kwa moja. Allahu Akbar. Baada ya kunambia vile, nikaona katika Suratu Tariq katika aya ya 5 na ya 6 Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia falyanzuril insanu mimma khuliq khuliqa min ma'in dafiq. Aangalie binadamu kwa kitu gani ameumbiwa. Ameumbiwa maji yenye kuchupa chupa. Kumbe valvu za magari yote duniani lazima zipeleke upepo na mafuta katika njia ya kuchupa chupa. Lakini hata matamshi ninayozungumza hivi sasa basi pia anatoka katika njia ya kuchupa chupa. Na midomo miwili hata idha sawa baina sadafain, lakini pia nayo inakwenda katika njia ya kuchupa chupa. Lakini hata hizi sound wave ambazo tunazungumza hivi sasa pia zinakwenda katika njia ya kuchupa chupa. Lakini hata macho yangu, maanake siangalii tu moja kwa moja, isipokuwa lazima nitafanya katika njia ya kupwesa, maanake kuchupa chupa ya macho. Lakini hata pumzi tunazovuta hatuvuti tu moja kwa moja ukasema utavuta tu moja kwa moja utafanya utaanguka kinyume nyume au nitaanguka kinyume nyume. Kwa hiyo ina maana lazima nivute na kutoa katika njia hiyo hiyo ya kuchupa chupa. Lakini hata madaktari wanatuambia ndani ya damu, katika moyo huo lazima nao unapeleka hiyo damu katika njia ya kupampu, lakini katika pia njia ya kuchupa chupa. Hata mimi nikiondoka hapa nikienda sehemu nyingine pia nakwenda katika njia ya kuchupa chupa. Hata tukiandika katika makaratasi au kama katika kompyuta, lakini pia tunaandika katika mfumo wa kuchupa chupa. Kwa hiyo hata mawazo, elimu na mambo mengine pia yanakwenda katika njia ya kuchupa chupa. Tumechupa chupa kutoka huko katika hiyo asili tuliyokuwa tumeieleza mwanzo, tuko katika maisha ya dunia, nayo ni kuchupa chupa. Tunakwenda katika mchupo mwingine wa kaburini, tunakwenda katika mchupo mwingine katika uwanja wa mahshari, tunakwenda katika mchupo mwingine wa katika janna au katika nari. Allah atulinde kuingia katika nari.
Kwa hiyo sasa basi utaona katika hii elimu hii kiduchu tu, manake sehemu ndogo tu ya kipande cha neno la Qur'ani, manake si neno dogo, manake ni neno kubwa mno la maelimu na maelimu na maelimu ambayo hayana kiasi. Sasa kwa sababu mimi nathibitisha hili jambo kwa kuwa nishafanya uchunguzi na nishafanya majaribio, kwa hiyo nahitaji usaidizi. Lakini kuna watu wengine unaambia mbona hilo mashine lenyewe unafanya makubwa sana, bodi kwa mfano kama hili hapa ni kubwa sana. Naambia ni kweli. Kwa hiyo hizo sifa zimenipelekea kuwa kwa sasa niitengeneze kwa ukubwa huu. Kwa mfano hata hiyo kompyuta ya mwanzo tunaambiwa kwanza ilikuwa na tani 7. Ilikuwa kompyuta ya kwanza kabisa ilikuwa na tani 7. Tena uwezo wake ni mdogo mno. Lakini lile wazo lilitumiwa na likenda mpaka baadaye sasa hivi si sehemu hata ya simu. Manake si sehemu ya simu nzima, ni sehemu tu ya simu, si simu nzima. Kwa hiyo utaona kuwa kule kwanza walianza na alisapotiwa yule bwana mpaka akafikia tunaitumia hii kompyuta sasa. Kwa hiyo si hoja kuwa lazima kuwa urudishe katika udogo, silazimishwe hivyo. Isipokuwa liache kwanza wazo langu litimie, likishatimia tukiwa mimi nimeweza kuirejesha chini sawa, kama sikuweza watakuja wengine watakaoirejesha chini mpaka kufikia katika hicho kiwango kinachopendekezwa. Sasa mashine ina tabia tofauti, manake injini ina tabia tofauti. Miongoni mwa mambo ambayo yaliyomo katika injini lazima yazingatiwe, kwanza usalama wake, lakini pia na usalama wa matumizi, kwa sababu aya inalazimisha hivyo. Aya ya 10 na 11 katika suratu Saba, Allah anatuambia bala a'udhu billahi minash shaitani rajim, walaqad ataina Dauda minna fadila, kwa hakika tulimpa Daudi fadhila nyingi, tukasema enyi milima awibi ma'ahu, nyenyekeni pamoja na Daudi, wataira na ndege, wa alanna lahu alhadida, tukamlainishia yeye chuma. Kwa hiyo na sisi Allah subhanahu wa ta'ala katupa njia za kulainishia chuma, halafu akamwambia animal sabighatin, fanya pana hiyo nguo ya chuma, lakini akamwambia waqaddir fi sardi, kadiria katika kuunganisha. Kwa hiyo na sisi kwanza tulikadiria kwanza katika kuunganisha michoro, halafu baadaye tukakadiria kutengeneza sampuli. Baada ya sampuli tuko katika kuiunda hii mashine yenyewe. Lakini hii mashine yenyewe anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala, waamalu saliha, kisha fanyeni vizuri. Kwa hiyo katika ule ufanyaji wa vizuri, ina maana unauhakikisha usalama wake, usalama wa matumizi na usalama wa wewe unaifanya hii shughuli. Kwa hiyo waamalu saliha, kisha fanyeni vizuri. Kwa sababu gani? Inni, hakika yangu mimi, bima taamaluna basiru, katika hayo mnayoyafanya naona. Kwa hiyo Allah anaona. Kwa hiyo mimi nikilitengeneza ovyo ovyo bila kuzingatia hivyo vigezo na masharti vya kiusalama, ina maana likija likivunjika itakuwa ni gharama za bure, lakini hata yule atakayekuja kuitumia baadaye inaweza ikamdhuru. Kwa hiyo ndio maana nakwenda nao kwa wepesi, manake wangu mimi niweze kuifanya vizuri ili niweze kufikia katika lile lengo. Sasa basi tumeshatengeneza injini moja, lakini pia tushatengeneza na kompresa. Kwa hiyo hii sasa manake ni bodi lake ambalo linatakiwa ivishwe. Lakini baada ya hili bodi kuna na pati nyingine ambazo zinatakiwa zije ziambatane na hili bodi ili ziweze kukamilisha muundo mzima. Hivi sasa tushatumia zaidi ya milioni manake 32, zaidi ya milioni 32. Kwa hiyo hivi sasa tunataka chini ya milioni 20 ili tuweze kukamilisha hili jambo. Kwa hiyo basi tunahitaji wadau wa ndani na nje, ikiwemo Mheshimiwa Rais ndio wa Zanzibar. Nafikiri yeye ataiona haya maelezo yetu, ndio akishayaona basi aweze kutusaidia kwa atakachoweza kuendelea zaidi. Mpango wetu kwanza ni kutengeneza hii mashine moja, ambayo hii mashine moja itatoa majibu ya mashine nyingi zitakazokuja, kwa sababu hata hiyo redio, hata hiyo kompyuta, hata hivyo vitu tofauti, kwanza kilitengenezwa kimoja, baada ya kutengenezwa kimoja, kwa hiyo vikaja vingi baada ya kuwa kile kimoja kishapatikana. Hata Adam hawakuundwa au hawakuumbwa Adamu wote waliopo wote duniani sasa, isipokuwa aliumbwa Adamu mmoja, halafu akaumbiwa mkewe, ikawa sababu ya kupatikana waliomo duniani kwa sasa. Kwa hiyo tuchukue haya mambo ya kawaida kawaida na maelezo ya kawaida kawaida, angalau tupate mifano, kwa sababu anasema Waarabu, ilmithali yattadhihu almaqali, ndivyo Kwa mifano hufahamika maneno. Kwa hiyo nafikiri kuwa kwa mifano hii midogo Tunaweza angalau tukaweza kufahamisha ili tukaweza kufahamiana katika haya tunayoyaeleza. Sina fasaha nzuri, lakini naomba mtosheke katika haya tuliyokusema au tuliyoyasema ili tuweze kufanikiwa na Allah atatulipa sote kheri kwa pamoja. Asante.
Mtazamaji wa JAI Online TV, hadi hapa ndio mwisho wa kipindi chetu. Ni matumaini yangu umepata kujifunza mambo mingi na ametuelezea ni kwa namna gani ujuzi huu ameupata. Ujuzi huu ametuonyesha kwamba ameupata katika kitabu kitukufu cha Qur'ani, na tumeona vifaa ambavyo anatumia ili kubuni umeme wa upepo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Nura Salum wa JAI Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli yetu ya JAI Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.